Vichwa vya habari vinasema hii ndio mikakati mizito ya Young Africans imeweza kuonekana hadharani, na maneno haya yamevuma mitandaoni baada tu ya picha ambayo ilimuonesha rais wa Young Africans kama nilivyokuwekea hapo akiwa design kama kwenye ubao fulani wa screen ambao akiportrait na kuonyesha jinsi ambavyo watu wameweka mikakati yao na mipango mizito kuhakikisha timu ya Yanga lazima kieleweke, kila mmoja afe na cha kwake, kila mmoja lazima apambanie ushindi kwa upande wake. Anakuambia shinda mechi zako, nishinde mechi zangu. Sasa kabla sijaendelea kukupa habari hii, nikukumbushe kwa wewe mdau ambaye unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, basi tumia muda huu kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa mdau na mtu wa kwanza ambaye hutoachwa nyuma na kupitwa na taarifa zote za michezo na burudani kutoka hapa ndani ya Sokamax TV. Ni wakati na wasaa pekee huu wa kupata habari murua kabisa na kupata vyote ambavyo sisi tunavihitaji ili tuweze kuleta chachu katika soka la nyumbani. Sasa huu ni mpango miongoni mwa mipango ambayo Yanga wameifanya. Watu wengine walikuwa wakidhani kwamba kocha Gamondi Yanga ndio basi, lakini kumbe hizi ni kama tu kiki na katika kutengeneza attention kwa watu ili Yanga iweze kuzungumziwa zaidi na mambo yawe mengi mno. Yanga unajua ni klabu ambayo sasa hivi kidogo naweza nikasema ni klabu ambayo imeonyesha mwanga wa kwenda kimataifa zaidi, japokuwa michezo iliyopita wamepoteza, lakini hiyo sio sababu ya kusema kwamba Yanga sio timu nzuri kwa sababu kupoteza ni kawaida. Tunaona sasa hivi hata huko kimataifa zaidi timu nyingi kubwa kubwa, timu kama akina Barcelona, timu kama akina Manchester United, Manchester City na nyinginezo nyingi zimekuwa pia zikifungwa na vitimu vidogo vidogo. Kwa hiyo haya sio maajabu makubwa ambayo ndio kwanza yanatokea, bali yote haya yalishawahi kutokea na yatazidi kuendelea kama kawaida, kwa sababu hii ni kawaida ya michezo ama game la soka. Timu ambayo unaitarajia inaenda kufungwa na timu ambayo hata wewe mwenyewe hukuwahi kufikiri.